Karibu mwanamichezo, hii ni Choice Sports. Kuelekea kwenye mtanange wa Young Africa dhidi ya CR Belouizdad katika dimba la Benjamin Mkapa Februari 24. Ni mechi dume, ni mechi ya kisasi kwa wananchi, mechi ambayo imepewa siku maalum ya Pacome Day, ikiwa ni kitaalam zaidi. Young Africans hii leo wameingia makubaliano na kampuni ya Karimjee Mobility kupitia kampuni hiyo ya Hero ambayo inatengeneza pikipiki na kusambaza. Kampuni ya Hero inatajwa kuwa kampuni namba moja duniani kwa biashara hiyo. Kampuni hii kutoka India inafanya biashara mataifa zaidi ya 40. Young Africans itapata kiasi cha shilingi milioni 300 kutoka kwenye mkataba huo katika kipindi cha miezi 18. Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said akithibitisha hilo hii leo. Mkutano huo utaruhusu kwa matawi yetu ya klabu ya Young Africans kupata posho kwenye mauzo ya pikipiki hizo. Kwa hiyo kila tawi linapaswa kuhakikisha biashara hii inakuwa kwa kasi. Hivyo basi kila mwanachama, pikipiki yako ya kununua ni Hero na pikipiki ya kutumia ni Hero. Engineer Hersi Said akisema hayo baada ya kusaini mkataba wa miezi 18 ambao utaingiza shilingi milioni 300 kwenye kapu la Young Africa. Tuhakikishie ya kwamba kampuni ya Hero kuwa sisi ni klabu namba moja Afrika na tutahakikisha ya kwamba Hero Hunter Tanzania ambao ni namba moja waendelee kubakia kuwa namba moja. Uwezo wa kuifanya Hero kuwa namba moja ni jukumu la kila mwanachama Young Africans. Hivyo kuanzia sasa bodaboda ni Hero na Hero ni bodaboda. Young Africans, akisema Engineer Rais Hersi Said, ambapo alikuwa kwenye kusaini mkataba siku ya leo waliposaini mkataba huo wa miezi 18 ambao utawapa thamani ya shilingi milioni 300 kutokana na mkataba huo, lakini watakuwa kuna commissions wanazipata pale ambapo matawi ya Young Africans yatakaohusika na uuzaji wa pikipiki za Hunter Hero watakuwa wakipata kila pikipiki moja wanapouza wanapata shilingi 40,000 za Kitanzania. Kwa hiyo ni jukumu la kila mwananchi wa Young Africans kuhakikisha kwamba wanaipeleka mbali zaidi biashara hii ya kampuni ya Hero, ambapo Young Africans wanapata manufaa makubwa na kuna room ya kuja kuongeza mkataba baada ya huo awali kumalizika. Wananchi wanazidi kujiweka vyema zaidi kuelekea kwenye ujenzi wao wa uwanja ambao umeasisiwa tayari kwa ajili ya kuanza mwezi wa nne. Ujenzi utaanza rasmi. Young Africans wanahitaji pia alama tatu kwenye mchezo dhidi ya CR Belouizdad, na hii itakuwa na motisha na nguvu zaidi kwa mashabiki wao ambao wanatamani kuona Young Africa ikicheza hatua ya robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika.